Huyu ndo dalali, lakini pia ni rafiki yake Henry. Yeye humtafutia wadada wazuri kila mara na huwa anabadilisha wadada kila siku. Wakati huu alimwambia rafiki yake, wakati mwingine ukiniletea mdada, hebu mwambie kwanza kazi anayokuja kufanya, sio wanakuja wanajipikilisha hapa. Wakishamaliza kazi yao wanatakiwa kuondoka. Jaribu kuwapa maelezo kidogo, waelewe ni nini inahitaji. Asubuhi Helen alikuwa akienda kazini, akakutana na mbaba. Mbaba akamuuliza mama yako yuko wapi? Hapo hapo mama yake alitokea pia. Huyu alikuwa mdeni wa mama yake na alikuwa anamdai deni kubwa sana mama yake, deni ambalo hata kama Helen akifanya kazi mpaka mwisho wa mwezi asingeweza kulipa. Alisisitiza kuwa anataka kulipwa deni lake haraka, la sivyo angempeleka polisi. Helen alivyoona kuwa hawezi kulipa deni hata kwa mshahara wake, alibidi amfuate rafiki yake na muombe ampe mbinu ya kutafuta pesa ili aweze kumlipia deni mama yake, kwani angepelekwa polisi. Alimuuliza kama angeweza kazi na alimwambia kuwa ataiweza kabisa. Helen alianza kujaribu mavazi mbalimbali kutokana na kazi yake hiyo, na ilikuwa si nyingine zaidi ya kujiuza. Mwishowe alipata nguo ambayo ilimpendeza kutokana na rafiki yake alichokisema. Wakaenda sasa kwenye kazi. Walienda kukutana na dalali ambaye ni rafiki yake Henry. Maelezo yalitolewa na baadaye alienda kazini, akawa ameenda kwa Henry. Alifungua mlango na kuingia, alimkuta Henry akiongea na simu. Henry alimuonesha tu ishara kuwa aketi pale mpaka atakapomaliza kuongea na simu. Aligeuka kumtazama leo yuko na nani. Alikuta ni binti mrembo mwenye aibu aliyejaribu kujifichaficha. Alikata simu ili waongee kidogo. Alimuuliza yupo sawa, maana alimuona kama vile hayupo sawa. Mdada alijingatangata, mara nipo sawa, mara sipo sawa. Alimimina kinywaji akampatia, lakini usema kweli Helen hajawahi kunywa maisha yake yote. Alipiga cheers na kuonesha kama anataka kunywa, lakini hakunywa. Alirudisha glass pale mezani. Henry akajiuliza leo ni mwanamke wa namna gani nimeletewa. Akajaribu kujisogeza. Alipotaka kujaribu kumgusa, Helen alisimama akaomba kuelekezwa choo kilipo, na alipotoka uani hakumkuta Henry, akakaa. Alirudi kwa lengo la kumwambia Henry kuwa hatoweza, lakini hakumkuta. Alitafakari na kusema labda hii pombe itanisaidia kupunguza aibu. Akanywa kidogo, na pombe haikuwa tamu, ilikuwa chungu sana. Ngoja ninywe kidogo, alijikuta amekunywa karibia chupa nzima. Henry baada ya kumaliza kuongea na simu alirudi ndani na kumkuta amelala na chupa. Alimwamsha ili ampeleke chumbani, lakini hakuweza, ikambidi Henry ambebe. Henry akacheka na kumwambia, huwa mimi sifanyi kitu kama hicho kama mtu hayupo macho, lazima ujielewe ndio tufanye hicho kitu. Alilalamika kichwa kinamuuma, akapatiwa chai. Kwa mara ya kwanza Henry anafanya kitu ambacho hajawahi kufanya kwa mwanamke yoyote.